Faith Victory Radio.
Radio.
Okay, njema kweli kweli, na hapa ndio sehemu ambapo huwa tunayajadili mengi mazuri ya Injili. Ni uga ambao unayajadili yale ya Tanzania na ya nje ya Tanzania. Kikubwa ni kuweza kufahamu maendeleo ya muziki wa Injili, lakini maisha pia ya wale ambao wanafanya hiyo Injili kuitwa Injili. Na leo sako kwa bako ninao watu hapa ambao wanafanya muziki wa miondoko ya Kemo, na furahi kabisa kukutana nao, na ndio maana nimeanza kutabasamu na kucheka mapema kabisa. Ninaye hapa ndugu ambaye anaitwa France Jamrack, lakini vile vile ninaye mtu anaitwa Bomoka Quality.
Yeah.
Karibuni sana jamani.
Nashukuru sana bro.
Asante sana, asante.
Mko salama eh?
Tuko poa.
Salama salmini.
Mimi nimefurahi kuwapata kwa sababu ni vijana ambao sasa hivi mpo katika anga mnazunguka.
Ni kweli.
Ukizungumzia Bon Kings ni watu ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika muziki ambapo ndani yake yuko Bomoka Quality, lakini ukizungumzia kwa mwimbaji mmoja mmoja wa miondoko hii upo wewe bwana France Jamrack.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, kweli sure.
Napata tabu kidogo.
Okay.
Sijakutana na mtoto wa kike akifanya kazi hii, labda wako kama wangapi labda katika mzunguko wenu wanaofanya mahadhi yenu?
Katika mzunguko wangu mimi ambao nimekutana na watu tofauti tofauti. Yuko mwanamke mmoja anaitwa Peace, yuko Arusha, anafanya hip hop.
Kwa Arusha?
Yuko mwingine anaitwa Julie, anafanya hip hop ya Arusha.
Naye Arusha.
Lakini kuna mmoja ambaye nimekutana naye Dar es Salaam anaitwa Miri Unique, anafanya poetry na pia anafanya hip hop.
Bu. Okay. Oh.
Yeah.
Safi sana. Nitaka nimuulize nanili Bomoka kwamba kwa nini kwenye kundi lao hayupo? Mna mtoto wa kike pale?
Hatuna, lakini mimi nilikuwa naona kwa flow za Mary Unique alikuwa anafaa sana kuwa first lady, lakini
Au mna utamaduni ya kwamba muhitaji mtoto wa kike kwenye kundi?
hapana, hakuna kwamba hakuna sheria, ila sema kwa Innocent Mujohuki ndo anaweza akapokea watu ambao wanahitaji kusema chochote kuhusiana na Born Kings.
Mianya ipo, watu wanaweza kaingia. Kwani mlezi wa kundi ni nani?
Ni Innocent Mujohuki.
Okay. Ndo alianzisha idea, ni wazo lilianzia kwake na kuwatafuta ninyi.
Ya wazo lilianzia kwake Innocent Mujohuki.
Okay. Vizuri sana. Nimeona juzi mmefanya tamasha majuzi hapo. Lilikuwa tamasha kubwa sana na la kihistoria. Pale tuliingia pale ndani ni Millennium Tower eh?
Ya LPF pale floor ya 14 juu pale ambayo ndo maskani ya Bread of Life Church.
LPF pale. Yeah. Tunafahamu ya kwamba mnahitaji muweze kutengeneza kipato ili muweze kusukuma mziki kwenda mbele. Ila mlifanya tamasha lile bure. Nini ilikuwa dhumuni lenu la kufanya hivyo?
Tulifanya vile kwa sababu huduma yetu sisi bado inakuwa na bado kuna watu tunaendelea kuwafikia maradufu. Kwa hiyo tukaona ngoja tufanye vile ili tuendelee kuzungumza na watu hasa ambao hawajamwamini Kristo.
Okay.
Unaona, kwa sababu lengo ni kuwin soul. Umeona? Kwa hiyo na kweli kuna watu walikuja ambao hawajamwamini Kristo na waliweza kuokoka siku hiyo. So yajayo yanafurahisha zaidi na
Okay.
inaweza ikawa kwa chapaa au kivyovyote, lakini tunaona mafanikio makubwa sana mbeleni.
Sawa, nisaidie kuweka kitu kimoja sawa kabla tujaendelea mbele. Kuna kitu kinaitwa gospel rappers na gospel hip hop artist. Nataka kujua nyinyi ni marapa ama ni watu ambao wanafanya hip hop, kwa sababu kuna jambo nataka kufahamu baada ya swali hili.
Mi naweza nikaisema hii kwa upande wa kwamba sisi mimi ni rapper lakini pia ni mwabudu halisi, na sijaichukulia hichi nilichonacho kama rapper, yani ni mtu ambaye naweza nikawa na rap rap tu. Huwa napendaga kusema kwamba sisi au mimi nina rap in spirit, yani ile kurap kwangu mimi kuna combination kubwa sana na huyu mfalme Yesu Kristo.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa nikishika mic nikirap ninaabudu.
Oh, sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo kurap pia, yani ni sisi wenyewe marapa tunaweza tukafanya tuonekane yule ni rapa mmoja hivi.
Okay, nimekuelewa.
Unaona, yani tuchukuliwe poa, lakini kama unakuwa na content na unaandika vizuri na unahusisha neno na maombi katika unachokifanya, marapa tunaheshima sana. Na sisi Francis muoni kama ni rapa ambaye ni wa kurap rap tu, ni yule rapa mmoja, hapana, muona ni mwabudu halisi.
Okay. Jambo ambalo nataka lifahamu kwenye hilo kabla sijamrejea, au inawezekana nikawa nimrejee tu moja kwa moja yeye France Jamrack kwa jinsi ambavyo amesema.
Okay.
Nilikuwa na Paul Clement, tulizungumza naye kwenye mahojiano yaliyopita. Paul aliniambia alikuwa anapenda mpaka leo kufuatilia sana muziki wa hip hop au kufuatilia hip hop, na akamtaja Professor J kwamba anapenda kumsikiliza sana kwa sababu anapenda hip hop, kwa sababu ya kusikiliza zile tungo, maneno, mtu anavyofikiria kuandika na nini. Likawa ni jambo jema, lakini mimi ninachokifahamu hip hop ni utamaduni kabisa.
Yeah, kweli.
Ni mtu anaishi yale maisha. Na ndio maana tukikutana na watu ambao wanafanya hip hop tutagundua hata kwa namna ambavyo unamtazama kuanzia nje, unamuona hata vaa yake inakuwa tofauti, ongea yake tofauti.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Kwenye hip hop kuna ukweli mule ndani.
Kweli. Yeah, sure.
Naomba nirejelee tena nyuma ili niweke sawa.
Sawa, sawa.
Kuna watu fulani ambao, kuna mtu anaitwa Marcus Mosiah Garvey wakati anafanya Back to Africa movement, kutokea watu weusi wajitambue kuweza kurudi katika maskani yao, walitumia michoro, vitu fulani.
Yeah, ni kweli.
Yaani ni zaidi ya kuimba, ni maisha ambayo yanafanyika.
Zaidi ya kuimba, yeah. Walitumia art, graffiti zile, yeah.
Kwa hiyo wewe ni mwana hip hop, ni rapper?
Yaani mimi naweza nikasema mimi ni mwana hip hop kwa sababu nakiishi kile ambacho ninakifanya. Kwa sababu tunapozungumzia maana ya hip hop, hip hop maana yake ni maisha, ni life.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kama mimi na spread peace, umeona, natakiwa niishi ile peace.
Okay.
Umeona? Yaani mimi ni zaidi ya rapper, umeona? Kwa sababu ninapozungumzia hip hop sasa katika mfumo huu wa gospel, yani tunazungumzia sasa waabudu halisi ambao wanakutana na mfalme ambaye mfalme ni Mungu mwenyewe ndo aliyeifanya hii kazi. Umeona? Kwa hiyo mimi nisipokiishi hichi ambacho ninakiimba itakuwa ni tatizo.
Ikimba.
Mimi nitakuwa ni kama mropokaji. Umeona? Kwa hiyo kuna marapa wengi, wako marapa wa sebene, wako marapa wa bendi mbalimbali. Wale ni marapa pia.
Kabisa.
Kuna marapa pia wa hip hop, kuna marapa pia wa nyimbo za reggae. Lakini tukizungumzia
David alikuwa ni rapper, kuna mtu mmoja anaitwa David nani alikuwa na rap kwenye Glory alikuwa akipita pale na rap.
ni nani King David, yule alikuwa ni rapa, yule alikuwa ni rapa.
Nimemsahau. King David, King David. Okay, umeniweka sawa. Sawa, tuendelee.
Umeona? Sasa mimi nikizungumzia, kuna kipindi niliwahi kuandika Facebook na Instagram kwamba mimi sio rapa. Ninachokifanya sihisi kama nina rap na ninamwabudu Mungu. Ilileta maswali mengi sana, comment zilikuwa kama 1200, ilibidi niifute ile post kwa sababu pale niliwachanganya watu. Kuna baadhi ya watu walinielewa, lakini kuna baadhi ya watu hawakunielewa, wakaniambia unakiuka misingi ya hip hop, unakiuka kitu cha hivi na hivi. Umeona? Kwa sababu mimi ni mwanamuziki ambaye ninamwakilisha Yesu kwa mfumo ambao amenipa yeye. Umeona? Na ninapoileta hip hop, yani hip hop naileta sasa katika maisha halisi ya Injili. Natakiwa nimuishi Kristo. Kama Kristo alivyokuja kutufia na sisi tukaishi katika pendo lake, basi nipeleke pendo lake kwa watu ambao hawajamjua Kristo. Umeona? Kwa hiyo nilivyowaambia watu kwamba mimi sio rapper, watu wakasema wewe sasa unaimba nini hivyo? Waka comment zilikuwa nyingi sana. Umeona? Baadaye nikaja nikaandika kitu kimoja kwamba worship ni zaidi ya rap. Umeona?
Okay.
Worship ni yani kuworship ni zaidi ya kurap, kwa sababu unapokuwa una worship unaleta vitu fulani chanya ambavyo vinakukutanisha direct na Mungu. Umeona? Una connect direct na Mungu, na katika presence ya Mungu hakuna mgonjwa anaweza kusustain kwenye presence ya Mungu. Katika presence ya Mungu kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanaokolewa, kuna watu wananyanyuliwa, kuna watu ambao walikuwa wanadaiwa. Katika ile presence kunatokea breakthrough ambayo watu wanapokea portion zao pale kutokana na Mungu mwenyewe yuko pale. Umeona? Kwa hiyo nikawaambia watu kwamba mimi nafanya hip hop, lakini hii hip hop ni life ya kitu ambacho ninakiishi, ni maisha ambayo ninayaishi.
Ni maisha.
Hata wakina Martin Luther
Hapo hapo. Bila shaka twende.
walitumia mifumo fulani ambayo ilileta mabadiliko kwa Wamarekani, kwa sababu walikuwa wanatumia reggae, walikuwa wanatumia hivi, lakini jamaa alikuwa akiongea statement moja tu.
Kabisa.
Umeona? Watu wanaweza wakaitafakari hata mwezi mzima, alafu jamaa anapotea. Umeona? Lakini kwa hapo hapo wako marappers wengi hawaelewi. Umeona? Naona okay, mimi ni kuna watu wanajiita marapa, wako wengi sana. Anakwambia mimi ni rapper wa gospel. Alafu ukiangalia content anayoimba, sometimes anaweza akazungumzia, labda akazungumzia Yesu anaweza. Katika Yesu anaweza, alafu akasema akajisifia yeye humo ndani pia.
Oh, mimi nachana sana, Mungu katubariki nini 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 nini. Umeona? Akatoka tena kwenye content ambayo alikuwa na nani.
Akahama jumla.
Yeah.
Franci, bado nikung'ang'anie wewe ni fahamu haya yafuatayo.
Okay. Okay.
Kama huu ni utamaduni hip hop na unafanya hiyo gospel, unaamini kwamba na yenyewe inaweza ikawa ni utamaduni ambao watu fulani, kwa sababu nasema utamtambuaje kama ameokoka?
Yeah. Yeah.
Unasema tazama matendo, matendo pamoja na kuvaa, kunyoa, hivi ni vijenzi vya utamaduni, vijenzi vya culture.
Tazama matendo. Ni kweli. Yeah. Yeah, kweli.
Gospel ni utamaduni.
Yeah, gospel siwezi nikasema kwamba ni utamaduni kwa sababu tunapoleta injili, yani gospel sio utamaduni wa watu fulani, kwa sababu tukisema utamaduni tunarudi miaka ya 90.
Unakubaliana na mimi? Ndio. Okay.
Miaka 90 watu walikuwa wanavaa nguo oversize. Umeona? Tukiuchukua ule utamaduni tukauleta sasa hivi tukasema tuiimbe ile injili ya kipindi kile. Watu walikuwa wanavaa suruali kama turubai za mbaga zile. Unakuta kijana mdogo wa miaka 16 akavaa suruali ya mzee wa miaka 70. Umeona? Kwa hiyo ule utamaduni tukisema tuulete hapa sasa hivi itakuwa sio utamaduni.
Lakini tunasema utamaduni tukiupeleka kwa lugha ya kukopa tunasema ni culture. Culture is dynamic, utamaduni unabadilika.
Yeah, una change, ni kweli.
Kwa hiyo tusiseme kwamba utamaduni wa Injili ule uliokuwepo umebadilika labda kidogo.
Sasa hapo kidogo umenisaidia. Yaani dynamic inaweza ikawa static au dynamic.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi utamaduni umebadilika kwa Injili kidogo.
Umeona? Yeah, umechange, naweza nikasema hivyo.
Mimi shida yangu kama ni utamaduni ambao upo kwenye Injili na hip hop ni utamaduni.
Okay? Okay. Yeah, ni utamaduni.
Hivi vitu viwili vinapokuja wewe ukavifanya kwa pamoja, ni gospel hip hop, utamaduni kwa utamaduni, wisi unazalisha kitu kingine kwamba kitaweza kuathiri, kikatengeneza utamaduni mwingine tofauti kabisa.
Yeah. Yeah. Hapana, kwa sababu unajua katika sisi unajua hapo mwanzo kule Lucifer alikuwa kiongozi wa sifa mbinguni.
Okay.
Hatujui alikuwa anatumia mitindo huru kumsifu yule Masihi au baba yetu mwenyewe. Hatujui alikuwa anatumia staili ipi kumsifu baba yake. Lakini yule naye Lucifer aliangushwa na adui. Huyo adui alikuwa ni nani? Huyo adui alikuwa ni kiburi. Umeona? Kile kiburi cha kutaka kujifananisha na mfalme wa wafalme ndo kilichomwangusha yule Lucifer. Na yule Lucifer alikuwa na utamaduni huu. Hatujui sasa pengine alikuwa anamsifu Mungu kwa staili ipi. Umeona? Lakini nirudi sasa kwenye swali lako kwamba gospel ni utamaduni na hip hop ni utamaduni. Yaani gospel, injili inabakia kuwa injili. Umeona?
Haiwezi kuwa tamaduni ile.
Lakini inabakia kuwa injili. Yaani injili ni uweza uletao nini? Wokovu.
Wokovu.
Sasa uweza uletao wokovu unaweza ukaja kwa staili yoyote ile. Hata kwenye mpira wewe unaweza ukaokoka.
Kabisa, nimeamini.
Umeona? Kwa sababu mfano kama Samatta katika mechi ambayo ndio ya kuipeleka labda Tanzania labda kuchukua kombe la dunia let's say, umeona? Samatta akafunga goli. Alafu kwenye kufunga goli wewe mshabiki ambaye umjui Kristo akaja akakwambia Yesu ni Bwana, Yesu ndiye ameyafanya haya, utakuwa inspired sana sana.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaokoka hata kwa staili ile.
Okay, mimi nimeshaelewa vizuri. Kuna jambo nitaka niweze kulielewa kwa sababu wengi wamekuwa nauliza na mimi niko nauliza hapa kwa niaba yao, watu ambao wanapatikana huku.
Okay. Okay. Okay.
Nimesimama kwa niaba yao, sio mimi ndugu yangu.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Ndugu yangu nimefuatilia maendeleo yako ni makubwa sana. Na umekuwa ni mtu ambaye umesema wewe ni mwabudu, mimi naamini hilo na nimekuwa naliona hilo mara kwa mara.
Haleluya. Haleluya.
Lakini mimi nilikuwa nafahamu eti watu wakiimba, wakirap, wakifanyaje wanakuwa wagumu, lakini na kuona kanisani unabubujika rafiki yangu. Sasa ndo maana ninapoambiwa ni utamaduni, mimi najua hip hop wagumu, ndo maana nilikuwa nafikiria ndo maana wanawake wachache kwa sababu ni muziki fulani mgumu. Hata hapa nimetajiwa naambiwa wengi wa Arusha.
Ndio.
Kwa Arusha tunawafahamu, hata ongea yao tu kawaida, hata kwenye
Ndio, ndio.
Yeah.
mahusiano kutana na mwanamke wa Arusha kweli haya.
Ndio, ndio.
Hamna wepesi wepesi, nisameheni bwana, si tunayaona yote haya mambo
Ndio,
Yeah, kweli.
yanatokea.
ya kweli.
Sasa hii connection yako wewe ya kuwa unafanya hip hop lakini nikikuangalia uko tofauti kabisa. Ni kwamba labda wanakulazimisha hata kuimba wimbo wa kurap, unatamani hata uimbe upige magoti chini kama wanavyoimba kina Paul Mwangosi.
Asante kaka. Yaani ni kwanza mbali na kuwa mimi ni rapper, pia nipo katika timu ya Praise and Worship ya The Doxers.
Okay, yeah.
The Doxers iko Weda Live pale chini ya Bishop Deo Lubala. So katika ile timu mimi ni mwabudu kabisa, na kuna time huwa zinapangwa kabisa za mimi kulead ibada. Kwa hiyo naona kabisa yani mimi kwanza sikuokoka kwa sababu ya kwamba nataka naokoka ili nije nikifanye kile ambacho ningekifanya na kina Juma Nature huku kinaweza kikasikika, hamna. Yani Yesu alinichagua. So kwa hiyo alivyonichagua akaniambia kabisa na hichi unachokifanya utakifanya huku, lakini sikuja kwa ajili ya kufanya mziki wa rap tu.
Ni mwabudu halisi kabisa.
Hem, nipe shuhuda yako kidogo hapa, nigawie shuhuda.
Kwa
Inawezekana labda ikamsaidia mtu anayetazama. Mimi nimewahi kufuatilia mashindano ya BSS, Bongo Star Search. Ni kama nilikuona kwenye foleni, sina uhakika kama ulikuwa unamsindikiza mtu ama ulikuwa ni wewe unataka kwenda kushiriki hilo jambo. Nataka nipate ushuhuda kutoka ulikotoka mpaka hapa ulipo sasa unamtumikia Mungu.
Ni mwaka gani?
Ni muda sana. Muda sana, miaka mingi sana.
Ni kitambo sana.
Ni kitambo sana.
Kitambo sana. Yeah.
Ilikuwa ni harakati za maisha za kutaka kuhakikisha kipawa chako kinafika mbele, kionekane mapema au?
Kuna watu mtaani waliniambia wewe unaweza sana, alafu wewe unaonekana nyota yako iko juu. Yaani wana sasa walikuwa wananijaza. Wananiambia unaweza sana. Sasa wewe ukifika pale yani Madam Rita sijui nani yule. Kwa hiyo nilivyoenda kule, ai bana mjomba wewe unajua wewe ni maktaba. Kwa sababu mimi imepita miaka kibao yani. Watu wakaniambia mjomba wewe ni maktaba. Unaweza kama ambavyo wewe ulivyo maktaba.
Yeah, okay.
Kweli nilienda nikashiriki na nini, lakini nilipofika pale tu kwanza nikaangalia yani yule dada alivyokaa, yule salamu, mistari ikaruka. Mistari ikaruka. Umeona bana. Sasa nilivyotoka nje nilikuwa nimeenda na wana kama watatu hivi. Vipi? Nikamwambia fresh, fresh. Jumapili kipindi kikaruka, yani, kikaruka. Sasa wana wakawa wananisikilizia, wanaangalia hivi. Nilipofika pale, badala ya kuanza kusema yo, nikasema yo. Nikasema tena yo. Yaani namuogopa yule salamu, alikuwa amekaa amenikazia hivi. Nikasema yo kama mara 5 hivi. Wana wameangalia kile kipindi na mimi nilijua leo wana watakuwa wanaangalia, kwa hiyo mimi nikadisappear. Kwa hiyo siku hiyo nikaenda kulala kwa anti yangu kama siku 3 hivi, narudi hivi. Wao tunaomba nauli zetu. Wana wananiomba nauli vipi? Tumeangalia kipindi mjomba hujaimba, ulisahau mistari. Wewe umetuambia, umeambiwa wiki ijayo unapita na nini, tuna mbona basi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo da mjomba, umenikumbusha kitu fulani ambacho kimekuwa ni fun sana.
Oya niite mtu mwingine aendeleze interview. Bado unaweza ukaja kuendelea kuhoji. Anyways, tumalize kwa kulitukuza jina la Yesu sasa. Hiyo ilikuwa ni ushuhuda, nilitamani kufahamu kule ambapo umetoka mpaka saizi uko kwa Yesu, ili kumwambia mtu mwingine inawezekana kusimama kwa Yesu.
Okay. Yeah, kweli.
Kuna watu wengi sana wanazurura zurura huko sehemu, lakini sehemu yao mwisho wa siku hapa kwa Yesu.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo usijione kwamba tayari huko huko watu wanakufahamu huko. Kuna watu wameonekana kwenye TV kabisa, lakini bado wameingia kanisani vizuri kabisa.
Yeah, kweli.
Na isiwe shida. Tumeangalia hata kina Masanja mkandamizaji wamezunguka, lakini kwa Yesu tunatakiwa turudi.
Yeah.
Ndio sehemu sahihi. Ni ushuhuda ambao tulikuwa kutengenezea.
Ni kweli. Yeah.
Sasa tuangalie namna mbili tu, maswali mawili ya mwisho. Cha kwanza, uandishi wenu umekuwa tofauti.
Okay.
Mimi napenda nyimbo zenu kwa sababu ya uandishi ulivyo tofauti. Mtu anakusikia unasema nini, yani message.
Yeah.
Lakini nyimbo zetu zingine kweli unasikia magita tu, magita ndo anapiga. Lakini nyimbo zetu unasikia, ukianza kusikia yani Yesu amekutoa hapo, amekuleta hapo kidogo kae. Na sasa hivi utaondoka sijui nini nafanya nini hai. Yani unakuwa msikia huyu mtu anasema kitu gani, yani kinaenda kwa hatua.
Yeah, kweli.
Hicho napenda.
Nashukuru sana.
Unatumia namna gani kuandaa nyimbo? Yaani nini ambacho kinakuja kukupa msukumo sasa naandika tungo hii?
Yani mimi sometimes huwa naweza unajua Bible mimi sio kwamba ninasoma sana Bible, hapana. Ila naweza nikasoma Bible katika mistari miwili ya Bible. Nikasoma alafu nikaanza kuitafakari sasa hapa Mungu ana maana gani, umeona? Sometimes na Google, sometimes hivyo. Kama kuna nyimbo yangu moja inaitwa I'm the Light.
Okay.
Kwenye ile I'm the Light nimezungumza vitu vingi sana. Unajua wewe unapookoka watu wanakuwa sasa wanaangalia nyuma huku nyuma. Umeona? Hawajui kwamba wewe ni taa, yani wewe ni chumvi. Chumvi inapochanganywa na kitu chochote utasikia tu chumvi. Chumvi inapozidi kwenye chakula au ukichanganya kwenye sukari, unajua hiki nani.
Lazima uiguse.
Kwa hiyo matendo yetu yaangaze vema huko duniani. Umeona kwamba unapokanyaga mahali watu wajue wewe ni nuru, yani matendo yako yaangaze vema. Kwa hiyo nilisoma andiko moja, Mungu akasema mimi ni nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, matendo yenu na yaangaze vema.
Chumvi ya ulimwengu.
Nikaja nikawaza, umeona, nikagundua kwamba mimi ni mwanga. Umeona, kama ni mwanga mimi nitaangaza gizani.
Umeona? Na watu wasichukulie ile past yangu iliyopita. Watu wasiijaji past iliyopita, kwa sababu mimi ni taa, hata ile past iliyopita nitaimulika alafu itakuwa, umeona?
Unaona hayo mambo hayo? Hivi uliimbaje kwenye rap kidogo nisikie hapo.
Inasema hivi, nasema asante kwa yote umenipa, mkombozi wa maisha yangu, Mungu uliyeniumba. Nakuja kwako wala mi sito delay, nitakusifu wewe uliyenipa zangu better day. Mi naimba Bwana nakupenda, takusifu Januari mpaka Disemba. Sitaacha kuja kwako Mwokozi, ufalme na utukufu viko kwenye yako enzi. Nikianguka unanifuta machozi, na ufalme wako unanitoa kwenye njozi. Mi ninafurahi wala sito cry, takusifu Mungu pumzi yangu ya uhai. Na neno lako lanifanya nijidai, kozi nilishatambua kwa shetani kunifai. Kwako kuna furaha, shujaa na hekima, kila kitu umenipa kwa sababu yako lazima.
Hatari sana. Nilisema mimi haya mambo.
Umeona?
Unasikia?
Yeah. Sasa hiyo I'm the light.
Eh bana.
Unajua mimi sometimes naweza nikakaa nikakusikia wewe unaongea. Katika maongezi yako kakiongea kitu fulani ambacho kina sense. Huwa nawaza, naweza nikapata hata nyimbo kwenye maneno yako.
Okay.
Naweza nikapata hata nyimbo. Kuna mtu alikuwa anazungumzia tumrudishie nini Mungu? Pastor mmoja akasema hatuna cha kumrudishia Mungu kwa sababu hivi tulivyo sisi hatukustahili, bali tulistahilishwa na Mungu.
Kabisa.
Yaani tulikuwa sisi ni watu ambao tumehukumiwa, lakini Mungu akaona hapana, haitoshi, acha nimtoe mwanangu ili awaokoe hao wanadamu. Umeona, alipokuja Yesu, Yesu alitimiliza yale yote, alafu hakuwa tena juu ya sheria. Umeona, kwa sababu wale watu wa Agano la Kale walifungwa sana na sheria, lakini sisi hatukufungwa na sheria. Yaani sisi sasa tunamtazama yeye aliyeangikwa juu msalabani. Umeona, ili tupate ishi. Umeona, hakuna tena moto, hakuna tena mauti juu yetu, hakuna tena tabu wala hakuna njaa tena, kwa sababu tunaye Yesu Kristo aliyechinjwa. Nikapata sasa wimbo unasema sifa za moyo wangu, umeona, ambao nimeufanya na Beda Andrew. Soon tu inatoka pamoja na video.
Bana, naomba basi ukishautoa tuje tufanye interview ya hiyo.
Umeona, nitafanya exclusive, nafikiri hii ndio itakuwa nani ya kwanza kuja kufanya na nyinyi.
Bana, shukrani sana kwa hiyo heshima.
Yeah. Nashukuru sana bro.
Ndugu yangu, nikuulize kwanza alafu nataka uje unipatie kidogo kipande. Nataka nikuulize kuhusiana na kwenye Biblia huko.
Sawa.
Kuna kitabu chochote ambacho ukisoma ndo unahisi kwamba kuna madini sana, labda lazima labda ni Mithali au ukienda kusoma labda Wimbo Ulio Bora au sehemu gani, au wewe ni kuuliza tu kwa ujumla, wewe unapataje msukumo wa kuandika hizi nyimbo?
Sipishani sana na Uncle Franks, lakini pia sio mtu wa kusoma sana maandiko. Yani maandiko nayasoma, lakini kuna some maneno ambayo huwa nikishare mimi na baba usiku au time ambazo time za utulivu huwa napata kitu.
Okay.
So nikipata siandiki muda huo na natafakari sasa. Je, hichi kitu kitakuwa na impact gani kwenye jamii?
Okay.
Ya pia nasikiliza sana nyimbo za Kihindi.
Kihindi.
Yeah.
Alafu kwa umekaa Kihindi Kihindi rafiki yangu. Vipi, kuna siri gani kati ya wewe na Wahindi? Alafu na wasikilizaji, yani
Anawaelewaje?
yaani anajua anaelewaje, alafu swali langu lilivyokuwepo anawezaje kutunga, alafu Wahindi wanachokiimba na yeye anachokifanya vipi hapo?
Yeah.
Unajua ukifuatilia sana Wadosi, kipindi kile kwenye kama kuna movie inaitwa Amdha Kanun, mule amekaa Amitabh Bachchan, naona nilikuwa nikiangalia ile movie moja kwa moja, yani nilikuwa kuna maisha fulani nayaona.
No.
Kwa hiyo nikaona kabisa yani kuna haja ya mimi kuandika juu ya hivi vitu.
Oh, watu mko serious na movie. Yaani mnaziangalia mpaka wanatengeneza kabisa haya maisha yananigusa.
Kwa sababu kuna mtu anaangalia movie, yani na sasa hivi kuna movie za kila aina unajua.
Mpaka nalia.
Kwa hiyo kuna mtu anaangalia movie, anaangalia kile kimetokea mule na aenda kukifanya. Umeona, kwa ubaya. Lakini mimi nakichukua naenda kukifanyia uandishi mjomba.
Kazi ya sanaa ni pana sana.
Mungu ni mwema sana.
Hebu tupatie ladha kidogo katika yale ambayo huwa unayafanyaga majukwani mara kwa mara nikikuona.
Katika yale ambayo huwa nayafanya ukiniona, moja hapo ni kama kuna wimbo wangu unaitwa Naye.
Okay.
Uonaye, verse yake ya kwanza inasema, Inasema siwezi kujistress, Irene Mixer Winnie, niko na Yesu na yacheza masebene, ukinitreat na kusamee 7 na 70.
7 na 70
Nimejifunza kwake Yesu siende race, nisiposikia kinyume chake najistress, au niketi kando nijepushe na tetesi na oga kwenye mapenzi yake Baba sina woga, kanipa kiti ili niketi zitungo niweze share, nitaulizwa kwa wazazi na wana wakipotea, pasina hofu na mashaka bendera zinapepea, wokovu na hali hali safi tabasamu, ngumu sio hali mali safi tabasamu, hakika umevushwa, songa mbele haujavushwa tu, kipato tangu zero na sasa umewekwa juu, naona unadunda na unadunda kishujaa, na umtukuze Mungu Baba kila siku kila saa, usianze lewa sifa kwa hizo pamba unazovaa, we ni shuhuda na balozi wa mitaa, sikiza neno langu na ufuate ninachosema, sauti ya Mungu imefika kwa wana wa Afrika.
yake baba woga nketi wana wakipotea sam tabasamu juu ya saa va Afrika.
Bwana, wana wa Afrika wameisikia sauti kutokea Faith Victory Radio.
Yeah.
Yeah.
Safi kweli kweli. Mimi nashukuru sana kwa muda wenu mzuri sana.
Nashukuru sana bro.
Tumezungumza vizuri sana.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Pia asante sana, wewe ni mtu makini sana.
Shukrani. Leo nataka ipigwe hivi eh.
Yani wewe ni mtu makini sana.
Kweli.
Pia unaweza ukafanya hivi.
Shukrani sana bwana.
Hivi, ukafanya hivi, hivi afu ukafanya.
Hii kwa hii hand hii manake chapa ya kifalme.
Yani chapa ya kifalme. Chapa ya kifalme. Tumepigwa chapa sisi.
Tumepigwa chapa.
Chapa ya kifalme.
Bana, shukrani sana.
Yeah.
Bana, asante sana kwa kuweza kutumulika na kushukuru sana ndugu yangu Bwire ambaye umekuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba unatupata vizuri sana. Nilikuwa na ndugu zangu France Jamrack, lakini vile vile nilikuwa naye Bomoka Quality. Next time ndo tutamuuliza vizuri kuhusiana na jina lake la Bomoka Quality, yani kwamba unavunjika sijui kiubora, mimi sijui Bomoka Quality. Anyways, au ni tu, sasa hizi majina
Hata sasa hivi anaweza akamalizia.
Naweza nikaelezea sasa hivi.
hebu tupe sasa hivi.
Kwa haraka, ili jina nilipata nikiwa Dodoma.
Okay.
Kipindi hicho nilikuwa nafanya secular music, yani muziki huwa nani wa Bongo Flava ya na nini wa jumuiya yote.
Kwa jumuiya yote uka.
Sasa siku hiyo nilikuwa nimekaa usiku tu ndani, mimi nimeona Yesu ananifuatilia kitambo sana, yani nimependwa na Yesu kitambo sana. Sema nilikuwa na makona kona tu kibao. Kwa hiyo nilikuwa naona hata katika uandishi wa nyimbo zangu zile za secular nilikuwa namtaja Yesu Kristo kuwa Bwana na kuiongelea Galilaya na Bethlehem na kadhalika. Umeona?
Okay.
Sasa siku moja ilikuwa ni usiku saa 6 inaenda saa 7 kama sio saa 8. Nimelala, yani sio kulala of course kupoteza, yani nimelala hivi naangalia juu kwenye paa, ikanijia jina la Bomoka. Ya Bomoka, yani ikanijia jina la Bomoka. Na meaning ya Bomoka, mimi jina langu naitwa Baby. Baby Chokara, na mimi kwetu ni Mwanza. Kwa meaning ya Bomoka ni baby, ile B ya kwanza,
Okay. B ya kwanza. O.
old school ni vitu ambavyo nilikuwa naviisha, nilikuwa napenda old school nini.
Okay.
Wewe umeona hata midude hii wamevaa sana wakina Snoopy, old school ni baby, old school, Mwanza, okoka katika agano.
Na kutazama M. Okay. Hey. Baadaye.
Na nilikuwa sijamwamini Kristo kabisa. Kumbe nilikuwa yani naandaliwa kuja huku. Ndio leo nimekaa meza moja na France Jamrack na wewe kaka mtu makini sana Francis nani Magupa, Yusuf Magupa na wengine ambao wapo katika ofisi za Faith Victory Radio.
Naam, shukrani.